Mabibi na mabwana, shikamoni. Sawa. Unajua katika maisha kuna mambo mengi tunayopitia. Hususan kama si vijana hapa, kuna mambo mengi sana. Mimi hapa lakini nakumbuka nimekaa chini nikafikiria, hivi hao wafanyabiashara wanapitia mambo gani au wanafanya vitu gani au wanafanya ujanja gani wao katika biashara zao. Nilichokifanya nikagundua wanapenda vitu vingapi? Viwili viwili. Kama kuna mfanyabiashara yoyote humu ajipigie makofi bila kinyongo, wewe jipigie makofi mwenyewe, kwa sababu baada ya kufanya research zangu mimi nikagundua wafanyabiashara wanapenda vitu viwili viwili. Sasa juzi nimeweza kwenda pale Kariakoo. Nimefika zangu pale Kariakoo, safi, unyama mwingi. Baada ya kufika pale nikamuuliza blaza, hivi kiatu shilingi ngapi hicho? Akanambia 90,000. 90,000, lakini 70,000 unaweza kuchukua. Mpaka hapo biashara mambo mangapi? Mawili. Nikafikiria hii inakuwaje hii? Nikatulia. Sasa kwetu kule mtaani kwetu huwa kama kuna panya panya fulani hivi, unajua kuna panya kama panya buku hivi, yani wanasumbua sumbua nini. Nikaenda dukani, nilipofika pale dukani nikawa nimeulizia nini? Sumu ya panya pale. Nilifika pale naulizia sumu ya panya hii shilingi ngapi? Akaniambia hii shilingi 2000, lakini hii shilingi 3000. Sasa hii kwa nini 2000? Lakini akaniambia hii inaua kwa haraka hii, lakini sio kwa haraka, lakini taratibu. Mpaka biashara mambo mangapi? Mawili. Nikasema fresh, haina noma. Mimi nikatulia. Nikaenda, nilipofika mbele nikasema, lakini wafanya biashara hawa huu ujanja unaotoa wapi ujanja wao wa mambo haya? Kwa nini unakuwa mambo mawili mawili wafanya biashara eh? Kwa nini lakini? Nikafikiri kumbe wanatohoa katika Biblia wakati wa Mungu anamuumba mwanadamu. Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu na mambo mangapi? Mambo mawili mawili. Najua kuna watu watakataa umu ndani. Kuna watu watakataa kabisa. Binadamu mbona macho mangapi? Mawili. Miguu mingapi? Watu watakataa kabisa. Na masikio? Na pua ngapi? Watu wanasema pua mbili, fresh tu. Lakini nikafikiria hawa biashara kwa nini? Bado nikaenda kufikiria, kumbe hata bado huo mpango ukiendelea kuwa nao, hata ukiangalia kwenye mpango wa Mungu, bado Mungu katika uumbaji wake kaumba binadamu, lakini bado kamwekea vitu hapa. Nadhani wakubwa mmeelewa. Bado akaumba ardhi na mbingu. Unaona? Akaumba mwanamke, akaumba na mwanaume. Akaumba ke, akaumba na me. Lakini nikafikiria hapa biashara wameingia mpaka wameingia kwa wapishi huko. Ukisei kwenye sherehe za kisasa, ukienda kwenye sherehe za kisasa wafanyabiashara wameingia, na utakuta pale wameweka vitu vyao. Utakuta hapa kuna nyama hapa ya kukaanga, hapa nyama ya kupika. Bado hapa hapo utakuta kuna vinywaji. Hapa utakuta sei bia, lakini hapo utakuta nini? Soda. Maji ya moto, maji ya baridi. Hao wafanya biashara hawachi kitu. Bado mwatakataa kabisa. Wafanya biashara hao, acheni. Nini? Wafanya biashara ni watu ambao wanapenda sana vitu viwili viwili. Sei juzi nikawa nimeenda kwa mjomba wangu pale Mbagala pale. Nimefika zangu pale Mbagala, nimetulia. Sasa tulikuwa tunapiga kilugha chetu mimi na uncle. Jakukaya mola hene, tuende akine. Lakini ena wakaya valende akine. Naomba tonoko yagete liteko milimo tuleho tuhu. Yaani kule nyumbani tupo tupo tu, hatuna tunachokifanya yani.
Akasema haina shida. Lakini nikakaa baada ya kukaa kama miezi kadhaa nikatambua kumbe watu wa Mbagala nao wana kama kautawala kao kama vile nchi fulani kama ilivyo Tanzania. Yaani utaangalia raia wa Mbagala. Raia wa Mbagala nusu askari nusu raia. Ukitaka kutambua hilo wakati wa jioni gari za kutoka Mbezi tu Mbagala tunatambua tu watu kupanda kwenye gari kwanza pale. Si kwetu mikoani kule tunafahamu kwamba magari wana milango miwili, upande wa dereva na upande wa abiria. Lakini Mbagala tofauti kabisa. Mbagala tofauti. Wenyewe na taratibu kao. Utakuta pale yani mtu yuko makini ana kitu kwenye gari pale. Vipi huyu tena? Lakini fresh tu watu neno mtu afike salama. Nikafikiria hata ukiangalia sasa vyakula vya Mbagala pale. Vyakula vya Mbagala bei nafuu pale. Utakuta mtu na 2000 yako pale. 2000 yako pale umetulia. Asubuhi unapiga zako msosi. Kwa sababu sio mambo mengi uliyofanya. Unachukua zako miogo ya 300 na chai ya 200. Fresh tu kinyama. Ikifika mchana pale unachukua zako buku, piga zako ugali na dagaa za kutosha, fresh tu, maisha yanaenda. Kwa sababu usiku ni muda wa kwenda kupumzika, kulala. Unachukua zako 500 unaenda kupumzika, unachukua. Sasa pale Mbagala za Kem pale kuna mama fulani anaitwa Mama Mamvua. Yule mama ni maarufu sana Mbagala za Kem kwa pembeni hapa, ile stendi. Nadhani hapa kuna mtu ashafika pale Mbagala. Kama kuna maisha shafika Mbagala, jipigie makofi hapa. Kama ushafika Mbagala, jipigie makofi mwenyewe. Nadhani wapo wengi wameshafika Mbagala. Pale Mbagala nadhani Mbagala za Kem pale gari zinapoingilia hapa pembeni hapa. Ni mama maarufu sana. Pika miogo yake safi. Sababu ni jioni, muda wa kwenda kupumzika, unachukua zako miogo ya 500 pale. Umaliza pale miogo fresh tu. Maji ya kutosha huo, mapilipili, chumvi, kachumbari fresh, maji ya kutosha. Siku imepita. Lakini ukifikiria kuna miziki ya kizamani. Hii miziki ya kizamani ilikuwa ikipigwa, wewe mwenyewe unasema hii miziki fresh. Yaani mwenyewe ukikaa ikipigwa mwenyewe unasema huu muziki vipi huu? Lakini hebu je nipigie kama muziki wa kizamani kidogo.
Hasira za nini we bwana? Hasira za nini we bwana? Wataka kuniua bure baba, wataka kuniua bure baba. Yule si wako nami si wangu, chukia nini kati yangu mimi na wewe? Chukia nini kati yangu?
Shikilia hapo. Hii ni miziki ya kizamani. Ilikuwa ikipigwa, au mwenyewe ukikaa ukiangalia unasema kwanza mtunzi tu. Unamwona kweli mtunzi huyu anachokiimba anamaanisha. Baada ya hapo ukiangalia hata tungo zake, sasa hata maarifa yanafahamu miziki ya kizamani. Hata kikaa kiangalia miziki ya kizamani kweli ina unyama wake. Sasa kuna sisi mbwa hapa. Mbwa sisi mtoto 2000 tunavyosumbua. Yaani mziki wenyewe ukianza tu ni mchaka mchaka. Yaani ni mchaka mchaka mwanzo mwisho. Yaani DJ kama una kisasa hebu kidogo tu watu wasikie kwanza wenyewe.
Twende, twende wote, twende ati twende.
DJ. Jamani, naomba shika, sio poa. Hii miziki ya kisasa inaweza kutoa roho. Hata kama una magonjwa makubwa, wewe mwenyewe lazima yatoke. Sio poa. DJ, nashukuru sana. Hii miziki itakuja kututoa roho. Asanteni sana, naitwa Mr. Sembu.